Naitwa Nice Mzirai. Ilikuwa mwezi wa tatu au wa nne. Niliamka tu najisikia vibaya. At that time ndo nilikuwa nimerudi tena kanisani.
Kanisani.
Sasa ilikuwa tumekuja hapa, tukawa tumeandika maombi. Mimi nilikuwa na maombi yangu iko, wadogo zangu wafunguliwe, uchumi. Lakini la mwisho nakumbuka niliandika ndoa nikalikata, nikaandika Mungu rudisha huduma yangu
Mlimani hapa.
hapa mlimani.
Sawa.
Mtumishi akaniambia ila mwisho ndo la muhimu. Sasa nikarudi nikawa najitafakari, mambo ni mengi. Siku hiyo nikawa nimeamka tu nimechoka, nasikia mwili umechoka. Mimi nikaenda hospitali, daktari akaniambia una malaria. Wakanipa zile dawa za mseto. Sasa nimekunywa siku ya kwanza zile dawa nakunywa siku ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo nimekunywa siku ya kwanza, siku ya pili nikaona nachoka zaidi, yani siwezi kupiga hatua tano. Mtumishi akanipigia simu akaniambia Roho Mtakatifu ananiambia nikuombee roho ya pressure. Mimi nikamwambia baba mimi naumwa nani malaria. Akaniambia nimekuambia pressure. Nikamwambia
Hapo ulikuwa umemwambia mtu unaumwa, ulishangaa tu simu inapiga.
nilishangaa tu simu kwa sababu hata ndugu yangu ambaye tulikuwa tunakaa jirani alikuwa hajui kama naumwa ndani. Nikamwambia mimi nauma malaria inanisumbua nasikia vibaya. Akaniambia ni lakini Roho Mtakatifu ananiambia pressure. Kwa hiyo nikamuita yule ndugu yangu nikamwambia najisikia vibaya sana. Akaniambia okay, kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia hebu ngoja nikapime pressure. Okay, na hiyo napimaga pressure na kutwa iko juu lakini sitaki mambo ya dawa. Kufika kwa mara ya kwanza wakaniambia pressure iko chini leo. Lakini most of the time pressure wananiambia iko juu. Kwa hiyo tunatundikia sijui drip na unywe vitu vya chenye chumvi na glucose ili pressure ipande. Nilikanywa nikazidi kujisikia vibaya, nikawa naona kama naona giza. Kwa hiyo nikampigia mdogo wangu ambaye ananifuata na shangazi, nikamwambia yani naumwa, najisikia kuumwa, kila ninachoingiza ndani natapika. Wakanikimbiza hospitali ya chuo. Kufika wakasema pressure iko 254 kwa 120. Lakini sasa mimi sijui sana mambo ya pressure. Daktari wakasema huyu hawezi kwenda nyumbani. Sasa mimi nikamwambia mimi najisikia vizuri nataka kwenda nyumbani. Wakaniambia hapana. Pressure iko juu sana.
200.
254 nakumbuka kwa 120. Wakaambia anything can happen, anaweza sijui mishipa ikapasuka, yani stories zikawa ni nyingi. Nikawa natapika, akasema anatapika kwa sababu ya pressure iko juu.
Kumbuka kuhani alimpigia simu na kumwambia naona nini? Pressure.
Pressure.
Yeye alikuwa haoni hiyo wala hajui kama ipo. Aha.
Wakasema turudie vipimo. Wakati wanarudia vipimo wakaniambia hata malaria yenyewe huna. Yani kutokana na wao wanavyopima akasema hauna hizo virus, au haukuwa na malaria. Kwa hiyo hii ni pressure. Wakawa wanajaribu kila namna kushusha pressure, ikagoma. Wakasema kwa jinsi pressure inavyokuwa juu, two things, figo zinaweza zikawa zimepata damage. Kwa hiyo figo zikiwa na shida ni lazima pressure ipande kidaktari. Wakapima figo wakakuta ratio ya kitu kinaitwa creatinine, urea, cholesterol, kila kitu kiko high. Kwa wakasema means that figo hazifanyi kazi. Yule hospitali akasema sisi sio, hatuna mabingwa hapa wa figo. Kwa hiyo inabidi uende kwa hospitali ambazo wakapime figo, na pressure kama iko juu sana, uwezekano wa moyo kutanuka pia upo. Kwa sababu kuna sindano alinichoma ya kushusha pressure. Kuna hali nilijisikia nikahisi maumivu kwenye moyo, nikavua nguo nikahisi kama ndo nakufa. Nikamuelezea mtumishi. Akaniambia Mungu yuko kazini, hutakufa. Kama pressure haikukuua siku ile usiku ambao siku ambayo nimekupigia simu kuambia nakuombea pressure, pressure haitakuua. Kwa hiyo kuna hofu ilikuwepo, lakini kuna sana relax. The way sasa madaktari wanavyoniangalia na mimi ninavyoona nilikuwa sielewi. Madaktari unaona kama wakiniangalia wana hofu. Wakiongea na ndugu zangu kuna hofu naiona. Alafu mimi najiona tu niko sawa. Wakaniambia inabidi niende nikapime tena, nikaenda hospitali ya Kairuki. Kwa Kairuki wakapima hivyo hiyo nani figo, kidney function. Wakasema kidney zimekufa
Zote.
zote. Jinsi ratio ya sumu iliyopo hakuna namna kwamba kuna figo inafanya kazi. Nikatoka nikaenda Aga Khan. Aga Khan wao wakasema kwamba ni lazima uanze dialysis emergency, na ukae ukijua kwamba dialysis not haraka sana, ni emergency case, na ukumbuke figo hazimekufa kabisa na moyo umetanuka.
Wakwambia lazima uanze haraka. Figo zimekufa. Sawa.
Akasema na issue ya figo ni kwamba figo dialysis is not a treatment. Lazima uangalie namna ya kupandikiziwa figo nyingine. Wakatoa na amount yao ni kama milioni 43. Akasema anza kuangalia mtu kwenye familia ambaye atakatoa figo.
Kwa na mdogo wangu wa mwisho na mtoto wa babangu mkubwa, wao wakasema wako tayari. Kwa familia nao wakawa wanaangalia wafanye kitu gani, kwa sababu ilikuwa ni issue ya familia. Sasa ikaja issue ya labda wazirai wa ukoo sasa, kwamba iwe announced, watu waanze kuchanga, itafutwe hela, afu wapimwe hawa kama hizo figo zitaendana. Even though daktari anasema pia unaweza ukawekewa hizo figo pia zika react, zisimatch. Kwa hiyo anything can happen. Nikamkumbuka nikamwambia mtumishi, nikamwambia na pastor nani Evangelist Frankie, kwa sababu ni sehemu ya familia, kwa hiyo alikuwa anafuatilia vitu vingi. Akaniambia hiyo sioni, hatuna hela na Mungu anajua hatuna hela ya kuweka figo. Nikakaa nikaanza kumkumbusha Mungu, ambia Mungu najua nilirudi nikaanza kutafuta hela, lakini narudi sasa. Cha kwanza nilikuacha, cha pili mimi sina hela ya figo, cha tatu najua watoto wanazaliwa na figo, kwa kuna figo mbinguni.
Nilikuacha.
Hapa kuna namna tu labidi tu, yani hakuna, siwezi kutoa milioni 43 kwenda kuwekewa figo, na siwezi kumpa mdogo wangu sababu ya kutoa figo akabaki na figo moja. Nikatoka kule akasema hiyo ni bei kubwa. Mimi babangu alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo nikapata chance ya kurudi kutibiwa Lugalo kama mtoto kama familia. Nikakutana na daktari bingwa wa matatizo ya figo na moyo Lugalo. Nakumbuka yule daktari nimeingia, alisoma majibu, akawa ananiangalia, alikuwa amevaa hii barakoa. Alivua akaniambia, binti unaumwa. Sasa nikamwambia okay, najua naumwa, ndio niko naumwa. Akaniambia hali yako ni mbaya, hivi vipimo hali yako ni mbaya. Yaani ingewezekana nikulaze kesho muda huu nikuandikie referral uende Muhimbili na ambulance. Nikamwambia hapana, kulala sitalala, Mungu alinileta atarudisha, hamna ambulance. Wewe tufanye tu lakini vingine, lakini sio kulala. Akaniambia anything can happen, kwa sababu ilibidi avue barakoa niangalie kabla sielewi anachoongea. Akaniambia anything can happen, kuanzia sasa hivi figo zako zinaweza ku shut down anytime. Ukanyamaza. Kwa mara ya kwanza niliingiwa na hofu, kwa sababu nimeona ana hofu, anti yangu analia.
Kavua barakoa sasa uvue nini?
Nikamwambia, na ananiangalia anatetemeka, ananiambia unaumwa binti. Nikamwambia, akaniambia naandika, inabidi nikurudie vipimo kesho uwai Muhimbili, na mimi nitakuandikia emergency case, nitakupa mtu kule akupokee. Nikatoka nje kwa mara ya kwanza nikaanza kusisi okay, kwamba naye naumwa. Kwa hiyo na shetani ni muongo sana, kwa sababu nikaanza kusikia dalili za figo kufail siku hiyo. Nikarudi nikaanza kusikia nawashwa, kwa sababu wanasema signs mojawapo ni mwili kuwashwa, kusikia kutapika, vile vitu vikaanza. Afu nikalala mapema, kufika saa 7 nikaota ni tumbo limejaa. Nikaamka nikasema Nikaomba, nikaambia, nikakushika neno la mtumishi alosema kama pressure haikuniua siku ile na matokeo ya pressure hayataniua, mimi siumwi figo. Kwa aunti yangu akaamka, twende tukapime ili uende Muhimbili. Nikamwambia sawa, twende. Nikamwambia kwa hiyo unapima majibu unachukua kesho. Kesho yake akaniambia twende tukachukua majibu. Nikamwambia wewe nenda, afu mimi niko nyumbani, tutakuja na majibu, tutaenda Muhimbili. Anasema alifika majibu yanakuwa sealed kwa sababu daktari ilikuwa sio siku ya kliniki, wana kliniki ya Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi. Hiyo ilikuwa sio siku ya kliniki. Kwa hiyo alimkuta daktari barabarani. Nikamweleza mtumishi, akasema mimi akasema hapana, kama shika nilichokuambia, kama pressure ikukua hautakufa. Yule daktari akapokea yale majibu. Akashangaa kwamba zile creatine na vyote vilivyosoma high vilikuwa 1000 na vimeshuka mpaka 500 na akasema kama vimeshuka hivi maana yake ni kwamba figo zimeanza akasema kwanza haijawahi kutokea. Alikuwa anakunywa chai, akamwambia anti yangu ni kitu gani nakisoma? Kwa sababu yeye alitegemea kwamba itakuwa imepanda zaidi ya pale, kwa sababu figo zilishakufa. Akashangaa imeshuka, akasema maana yake huyu binti imekuwaje? Maana yake figo zimeanza kujitengeneza. Kwa hiyo tunampa wiki moja. Wakati wana vyakula ambavyo wanakula watu wenye matatizo ya figo, wakanipa ile perfect, wakanipa dawa za pressure kwamba unatakiwa kuzinywa. Wakaniambia baada ya wiki moja akija zinaendelea kushuka ni kwamba figo zake zinaanza kufanya kazi. Baada ya wiki moja nikarudi, Ilikuwa ni zimeshuka mpaka 500 zikawa 300, kwa sababu normal inatakiwa kama 120 ya mtu wa kawaida. Akasema huyu binti imekuwaje, kwa sababu sio kawaida. Kwa ratio iliyokuwa amefika, figo zilikuwa zimefeli, lakini figo zinafanya kazi. Kwa hiyo ataendelea kuja kliniki. Nadhani nimerudi kliniki last week. Wanapima, wananiambia ziko normal. Wakapima cells za damu ziko normal. Nilikuwa weak lakini Mungu ameniponya.
Can you clap your hands for Lord Jesus Christ? May the Lord bless you in Jesus' name.